Ambaye ndio mwenyekiti wa taasisi ya Samakiba, ALIKIBA. Nikukaribishe sasa uweze kuzungumza na waandishi wa habari, uwaeleze msimu huu tuna nini zaidi. Najua kuna mambo mengi mapya ambayo Watanzania hawakubahatika kuyaona kwenye misimu iliyopita. Sasa msimu huu waeleze kwamba kuna nini hasa Samakiba tumewaandalia.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana. Nitakaa ili tuweze mpate content yenu vizuri, si ndio? Haina haja ya kusimama. Kwanza karibuni sana na nimefurahi kuwaona hapa kuchukua content muhimu ili kuwapelekea wananchi, watu wenye kutusapoti siku zote, kwa sababu Samakiba Foundation sasa hivi tumepata wageni wengi, tumepata watu ambao wanajua thamani katika jamii, tumeshirikiana safari na dada yetu Doris Foundation, kwa kesho, msimu wa kesho labda na misimu ijayo, sisi ni watu wa kusaidia. Tunategemea kupata foundations nyingi sana kutusupport katika hili, kwa sababu kizuri huungwa mkono. Ningeanza kusema na haya kwanza, nawashukuru sana wadhamini Azam wanatimiza miaka 10, au ni kama wadhamini mama kabisa, pamoja na Asas na Bin Slum. Tulivyoanza katika safari yetu hii imekuwa ni safari ambayo haina mikunjo kunjo, haina breaks, yani haina vikwazo, kwa sababu tulichokuwa tunataka kufanya always tumetimiza kwa watu. Tumesaidia sana na bado tunaendelea kwa sababu ndio lengo. Tumejenga mashule mpaka Wizara ya Elimu tena wakatushika mkono, wakaona kwamba tunafanya kitu cha msingi, tukawa tuko nao. Last year pia tumetoa vifaa vya shuleni, na hivi karibuni tutakwenda kukabidhi pia vile vile zawadi za mashule. Lakini msimu huu tumejipanga pia tofauti. Always huwa tunalenga sehemu tofauti tofauti za kusaidia, kwa sababu kutoa ni moyo, sio ufahari wala sio utajiri. Lakini shida tunaishi nazo, na sio sehemu ambayo tunakwenda kusaidia ni penye shida tu, hapana. Sehemu zingine ni kwenda kuencourage watu waweze kuona kwamba kuna uwezo wa kuwapa msaada watu wenye uhitaji kama sisi tunavyojitoa. Nataka niseme tena, huu sio ufahari, lakini ni kwa sababu tumeagizwa upendo. Msaada ni upendo, kumsaidia mwenzako, pengine anajiweza, lakini unaweza kumuonesha hata njia. Msaada hauwezi kuwa pesa tu. Kwa this year tumejipanga vizuri, tumeshirikiana na Detu Doris, na kauli mbiu yetu ni upendo wa zambarau, ambao ni watoto ambao hawajatimiza muda, wamezaliwa kabla ya muda, na tayari tumeshajipanga katika kukabidhi mahitaji yao, lakini vile vile uwepo wenu katika siku ya event ya Nifuate utatuwezesha sisi kuweza kuwapa zaidi watu wenye uhitaji, kwa sababu tunahitaji nyinyi, tunawahitaji nyinyi. Sisi tunafanya kazi, mimi ni public figure, Samatta ni public figure vile vile, ni influencer, ni celebrity. Samatta mtu maarufu, ana watu wake, mimi pia na watu wangu. Lengo ni kurudisha kwa jamii kwa mapenzi yetu yote. Mmekuwa mkitusupport, mnatufurahia katika kazi zetu, kwa hivyo sisi tunalolifanya ni kurudisha tu upendo kwa jamii. So this year Samatta anakwenda kusaidia Kibiti. Sitaelezea kila kitu kwa sababu kuna hii meza kuna kila mtu ana jambo la kusema. Mimi this year nitakwenda kusaidia Kigoma.
Nyumbani.
Kigoma kuna vifaa tutapeleka huko, lakini nyinyi mnaweza mkaparticipate katika kusaidia watu kwa kupitia viingilio vyenu kuja kuangalia Mchezo ambao tutakuwa tunacheza kati ya mimi na Samatta, timu Kiba na timu Samatta. Hiyo tu ni moja ya burudani ambayo tumewaandalia watu, lakini kuja kwenu na kulipa kiingilio kwamba unahakikisha kwamba mimi nanunua hii ticket, lakini ni mchango wangu kwa ajili ya hao wenye uhitaji. Lakini sio hilo tu, kuna jezi. Safari hii jezi zimekuja mapema na zipo, zitauzwa kwa bei ya shilingi 40,000. Kama ukijua unanunua jezi 40,000, lakini ni mchango wako umeutoa kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. You must know that. Lazima mjue hilo. Kwa wale ambao watahitaji kwa jumla ndio tutawauzia shilingi 40,000. Huko mtaani wanaweza wakauzia 45,000, lakini ni biashara ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza. Ni mpango wa foundation. Sina mengi ya kusema, karibuni sana. Na vikosi kutaja sasa hivi ni mapema sana. Naona kuna upinzani umepamba moto, kuna wengine sijui mpaka wanazimiana. Sitaki kusema hayo, lakini kiukweli mchezo wa mpira una chachu kubwa sasa hivi this year. Kwa sababu nazipongeza kwanza timu zetu kubwa zote mbili, zimefanya vizuri, zimetutoa kimasomaso, japokuwa mipango ya Mungu ndo ina mambo mengi. Lakini pia tuendelee kuwapongeza Yanga kwa sababu bado wako katika gurudumu, ila Simba pia wametutangaza vikubwa sana na bado wanaendelea kutangaza. Wamepambana kiume, naweza kusema hivyo. Mimi ni mwana sports. Wamepambana kiume na hawajatutia aibu. Ni kweli. Hawajatutia aibu kabisa. Wamepambana kiume na mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Matokeo tuliyopata ni Mungu aliyopanga, lakini yani haikuwa kinyonge yani. Japokuwa tumecheza na mabingwa. So la msingi ni kwamba burudani itakuwepo this year. Wachezaji wa kigeni watakuwepo na wachezaji wenyeji pia watakuwepo. Namaanisha international players ambao wametoka outside the country kuja kucheza hapa kwetu, lakini vile vile na wachezaji wetu wa nyumbani pia watakuwepo. So burudani ziko nyingi na sasa hivi tutaifanya kitofauti zaidi kama alivyosema Kindoki. Burudani zitakuwepo za mpira mpaka za nani. So you guys are welcome. Ningependa kumkaribisha dada Doris naye aseme kitu. Asanteni sana.
Karibu dada Doris.
Asante.
Huyu bwana kabla hajaendelea ndio champion wa watoto njiti. Yaani tunapoenda kufanya hili swala, mtu pekee ambaye amepambana kwa